Naomba. Baba yetu na Mungu wetu uishiye mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa ajili ya nafasi ambayo umetukirimia na ili kwamba tuweze kuangalia unabii wa Biblia. Unabii wa Biblia ni kama taa ambayo inang'aa mahali penye giza, na tunafanya vyema tunapochunguza hata kupambazuke na nyota ya asubuhi kuzuka ndani ya mioyo yetu. Uwe pamoja nasi tunapoanza hadi tamati, ukitubariki na kuelewa, katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amen. Basi hapo jana tulikuwa tunaangalia tarumbeta saba, na sana sana tungependa tuweze kuangazia tarumbeta tatu za mwisho. Nne za kwanza tuliangalia jana, na tukiweza kuingia kwanza kuangalia tarumbeta ya tano. Sasa nataka tuanze hapo katika tarumbeta ya tano, tukiteremka hata tarumbeta ya sita ikiwezekana. Alafu isipoisha kesho tutaendelea na tarumbeta ya saba, lakini muda ukituruhusu tunaweza angalia zote tatu. Na tarumbeta za mwisho tatu ziko na ole, tuliona hivyo. Nipe Ufunuo 8 na ukiangalia mstari wake wa 13, msomaji.
Biblia Takatifu inasema, kisha nikaona nikasikia malaika mmoja akiruka katikati ya mbingu
Na iseme ndiyo. Malaika alionekana na akasikika akiruka katikati ya mbingu,
akisema kwa sauti kuu,
na yule malaika alikuwa anasema kwa sauti kuu, ndiyo.
ole, ole, ole wao wakao juu ya nchi.
Sasa ole zimetajwa ngapi?
Tatu,
Tatu. Na hizi ole tatu ni kwa wale ambao wanakaa wapi? Juu ya nchi. Malizia andiko.
kwa sababu ya sauti zisaliazo za baragumu za malaika watatu walio tayari kupiga.
Kwa hiyo hapa kuna baragumu tatu ama tarumbeta tatu zilikuwa zimesalia baada ya ile kufanya nini? Kupulizwa ama kupigwa. Na tukaona maana ya tarumbeta ni nini katika kitabu ni kile cha Amosi, nipe 2 mstari wa kwanza. Tukaangalia kazi ya tarumbeta katika unabii wa Biblia ni nini. Narudia kidogo, ni kwa ajili ya wale ambao hawakuwa jana, wakuwa jana. Sasa nipe andiko hiyo.
Amosi 2:1 inasema, haya ndiyo asemayo Bwana, kwa makosa matatu ya Moabu, naam kwa manne,
Naisema ndiyo Moabu. Na tukaona Moabu walikuwa ni adui wa watu wa Mungu. Na tukaona Moabu walipatikana kwa njia ya uasherati ama uzinzi. Naendelea kusoma.
sitazuia adhabu yake isimpate, kwa sababu aliichoma moto mifupa ya mfalme wa Edomu hata ikawa chokaa.
Ndiyo. Endelea.
Lakini nitapeleka moto juu ya Moabu,
Mungu akasema nitapeleka moto juu ya Moabu
na utayateketeza majumba ya Keriothi,
na nitaamua kuteketeza majumba yake.
na Moabu atakufa pamoja na mshindo na kelele na sauti ya tarumbeta.
Asante. Kwa hiyo tarumbeta inaleta uangamivu wa taifa fulani. Tuliona hivyo. Tuliona tarumbeta inaashiria kuanguka kwa taifa ama kuangushwa kwa taifa. Na taifa ambazo Mungu anatumia tarumbeta kuangusha, hizo taifa zinakuwa ni adui kwa watu wa nani? Wa Mungu. Na tukapeana mfano mwingine wa Jeriko, vile Mungu aliamua Yeriko iangushwe, na tukaona kwamba Yeriko iliangushwa kwa tarumbeta ngapi? Saba. Ili ukuta wa Jeriko uanguke, tarumbeta saba zilipigwa, na ili kwamba ukuta wa Jeriko ukafanya nini? Yaani tarumbeta zilipigwa siku saba. Siku ya saba ukuta wa Jeriko ukafanya nini? Ukaanguka. Kwa hiyo tarumbeta inaashiria kuangushwa kwa taifa ambalo ni adui wa nani? Wa watu wa Mungu. Tukaona kazi nyingine ya tarumbeta ni nini? Tukaona katika kitabu ni kile cha Yeremia, Yeremia 4 na mstari wake ni wa 19. Tukaona pia tarumbeta inaashiria vita. Inaashiria vita. Nipe kitabu hicho.
4:19 Yeremia, mtima wangu, mtima wangu, naumwa katika moyo wangu wa ndani, moyo wangu umefadhaika ndani yangu, siwezi kunyamaza.
Ndiyo. Soma. Naam. Soma. Siwezi kunyamaza.
Kwa sababu umesikia, e nafsi yangu, Sauti ya tarumbeta, sauti ya tarumbeta, mshindo wa vita.
Umesikia Nafsi yangu, ati sauti ya nini? Malizia. Kwa hiyo ukisikia tarumbeta, pia tarumbeta inaweza ashiria nini? Vita, inaweza kuashiria vita. Na tukaona tarumbeta za kwanza nne, tukaona zilitumika kuangusha taifa na kuvunja taifa la Roma ambalo pia ilikuwa ni adui kwa watu wa nani? Wa Mungu. In fact, watu wa Mungu Wayahudi walihofia sana taifa la Waroma kuwateka. Nipe kitabu cha Yohana. Ukiangalia kitabu cha Yohana utapata kwamba taifa la Roma lilikuwa ni adui wa watu wa Mungu, na watu wa Mungu walihofia sana hilo taifa linaweza kuwateka, lakini bila shaka hatimaye hilo taifa liliweza kuwateka. Maandiko yanasema, nipe kitabu cha Yohana, nipe 11 na mstari wake ni wa 47.
11:47 Yohana.
Na
Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza, wakasema, tunafanya nini?
wakuu wa makuhani na Mafarisayo ndiyo wakasema, tunafanya nini?
Maana mtu huyu afanya ishara nyingi.
Kwa sababu huyu mtu anafanya ishara nyingi.
Tukimwacha hivi, watu wote watamwamini, na Warumi watakuja,
Ndiyo soma. Wakasema na Warumi watakuja.
watatuondolea mahali petu na taifa letu.
Kwa hiyo walihofia sana taifa la gani? La Warumi. Kwa hiyo tarumbeta zinapokuja kwanza nne, za kwanza nne zinavunja nini? Taifa la Roma ya kipagani ambayo ilitesa mpaka watu wa Mungu. Hivyo ni mambo ambayo tuliona. Tarumbeta ya kwanza tukaona ni Visigoth ama Alaric waliokuwa wa kwanza kushambulia Roma ya magharibi ya kipagani, tarumbeta ya kwanza. Tarumbeta ya pili tukaona walikuwa ni kina nani? Tukaona walikuwa ni Genseric ama Vandals walio pia endelea kushambulia taifa hilo la Roma, Roma ya magharibi, Roma ya kipagani, kuanzia mwaka wa 428 mpaka mwaka wa 468 katika mwaka wa Bwana ama AD. Tarumbeta ya kwanza tuliona ni kutoka mwaka wa 395 mpaka mwaka wa 410 katika mwaka wa Bwana. Alafu tarumbeta ya tatu tukaona ilikuwa ni kina nani? Tukaona walikuwa ni Attila ama Ani walioshambulia taifa pia la Roma kuanzia mwaka wa 451, mwaka wa 429 zamani, katika mwaka wa Bwana mpaka mwaka wa 451. Hiyo tukaona tarumbeta ya tatu. Alafu tarumbeta ya nne ambayo iliweza kushambulia taifa la Roma na kuishia kuvunja taifa la Roma kuwa mataifa 10. Tukaona ni Heruli. Tukaona ni Heruli. Heruli kuanzia mwaka wa 451 katika mwaka wa Bwana mpaka mwaka wa 476. Na ndio maana ilipofika mwaka wa 476 taifa la Roma likagawanyika mara ngapi? Mara 10, ambayo tunaita the 10 divisions of Roman Empire ama mataifa 10 ya Roma. Siku ya leo yanajulikana kama Divisions of European Union. Siku ya leo tunaita hivyo. Hayo tutaangazia leo jioni, jinsi mataifa hayo yalivyokuja hayo 10. Tutaangazia zaidi masaa ya jioni. Lakini sasa hivi nataka tuingie katika tarumbeta ya tano na hata ya sita. Sasa tarumbeta za mwisho ambazo ni tatu ambazo zinaleta ole ngapi? Tatu zimehifadhiwa ni kwa ajili ya adui wa watu wa Mungu kipindi cha duniani. Kwa pamoja. Sasa tarumbeta za kwanza ile zikashambulia Roma ya magharibi ya kipagani. Sasa tunaingia tarumbeta ya tano Tarumbeta ya sita, alafu hatimaye tutamalizia na tarumbeta ya saba. Tarumbeta tatu za mwisho zinaleta ole tatu, si ndio? Sasa tarumbeta ya tano tulisoma jana tukapitia kidogo. Sasa ukiangalia Ufunuo, nipe Ufunuo sasa 9 anzia 1. Ufunuo 9 kuanzia 1. Ambayo nirudie kidogo, alafu kisha tutapiga hatua nyingine. Maandiko yanasema,
Biblia Takatifu inasema, malaika watano akapiga baragumu,
na iseme, malaika watano akapiga baragumu,
nikaona nyota iliyotoka mbinguni
na tukaona ile nyota iliyotoka ikaanguka. Soma,
imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu.
imeanguka juu ya nchi. Endelea.
Akalifungua shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa.
Soma. Endelea.
Jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni.
Endelea.
Nzige wakatoka katika ule moshi wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walio nayo nge wa nchi.
Wa ndiyo. Sasa tulia pale. Kwa hiyo tutaanza na kutambua mafumbo ambayo yametumika katika kitabu cha Ufunuo 9 kuanzia 1 mpaka mstari wa 5. Fumbo la kwanza ambayo tuliweza kutambua inamaanisha nini? Tuliona ni nyota iliyoanguka. Tukaona maana ya nyota katika unabii wa Biblia ni malaika. Tukasoma Ufunuo 1:20 ikatuambia, Ufunuo 1:20 ikatuambia zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume ni malaika saba wa yale makanisa saba. Kwa hiyo maana ya nyota ni nini? Ni malaika. Lakini sisi tunajua kuna malaika aliyeanguka kutoka mbinguni ambaye anaitwa aje? Lucifer, shetani. Sasa Lucifer aliyeanguka kutoka mbinguni tukaona ndiye nyota hiyo, lakini pia tukaona nyota maana yake ni malaika na pia inamaanisha mjumbe ama mtume. Tukathibitisha hayo katika kitabu cha Wagalatia 4 mstari wake wa 13 mpaka 14. Wagalatia 4 mstari wa 13 mpaka 14, tukaona Paulo akisema alipokelewa kama malaika. Kwa sababu gani? Alikuwa ni mtume wa Kristo Yesu. Kwa hiyo nyota, malaika, pia mjumbe. Kwa hiyo ina maana ya kwamba huyu mjumbe ambaye ameanguka ni mjumbe wa nani? Wa shetani. Maana ameanguka ni mtume wa shetani. Tukasema hivyo kwa sababu gani? Tukafahamisha kama vile tunasema katika kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 9 ya kwamba joka anasimamia nani? Shetani. Maana maandiko yanasema ile joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani. Lakini shetani hakujaji yeye mwenyewe, huwa anatumana, yaani anatumia media. Shetani huwa hakuji mwenyewe, anatafuta chombo cha kukitumia, anatumia media, hakuji yeye mwenyewe. Kwa mfano, alipotaka kudanganya wazazi wetu wa kwanza, alikuja kwa mfano wa nyoka, aliingia ndani ya nyoka. Sasa ukiangalia katika kitabu ni kile cha Ezekieli 29 na mstari wa 3, tukaona hata ingawa shetani ndiye anafananishwa na joka, tukaona pia wafalme wa dunia, wafalme wa dunia ambao wanafanya kazi ya shetani za kutesa watu wa Mungu, pia wanafananishwa na nani? Na joka shetani. Kwa mfano, ukisoma Ezekieli 29 mstari wa 3, maandiko yanakuambia ati Farao mfalme wa Misri anaitwa joka kubwa. Kwa hiyo kama Farao anafananishwa na joka shetani, basi pia ile nyota iliyoanguka ambayo tunaweza kusema ni shetani, pia inasimamia mtume anayetumika na shetani. Na huyu mtume hako na mjumbe, tukaambiwa kwamba ako na ufunguo wa kuzimu. Na alipochukua ule ufunguo wa kuzimu, alipofungua shimo la kuzimu, nini kilitokea? Ni moshi. Na ule moshi ulikuwa ni kama wa tanuru kubwa, na ule moshi ukatia giza, ukatia jua na anga giza. Sasa tukaona ufunguo wa shimo la kuzimu, ufunguo utakumbuka ya kwamba Yesu alimwambia Petro, nitakupatia nini? Ufunguo, nimekupatia ufunguo. Chochote ambacho utafunga duniani kitakuwa kimefungwa mbinguni, na kile ambacho utafungua duniani kitakuwa kimefungwa wapi? Mbinguni. Na tuona hiyo ilikuwa ni ujumbe, ni ujumbe Petro aliopewa, ndio unafananishwa na nini? Na ule ufunguo. Ujumbe ambao Petro alihubiri, wote waliokubali ujumbe wake walihesabiwa kwamba wamekubalika mbinguni, waliokataa walihesabiwa kwamba wamefanya nini? Wamekataliwa. Kwa hiyo ufunguo ni ujumbe ambao huyu mjumbe ako nao, ama huyu mtume ako nao. Tukaona huyu mtume ujumbe wake aliyokuja nao unaleta moshi, na ule moshi ni kama tanuru kubwa. Na tukaona moshi unatoka wapi? Jangwani ama nyikani. Tukasoma kitabu cha Wimbo Ulio Bora 3 na mstari wa 6. Wimbo Ulio Bora 3 na mstari wa 6. Na turudie kidogo kwa sababu wale ambao wako jana na wale ambao pia hawakunifuatilia vizuri. Kwa hivyo ule moshi ambao unatoka nyikani unaleta nzige na unatia unafunika giza, unafunika jua na anga. Na tukaona jua inasimamia nani? Bwana Mungu ni jua na ngaa. Tukasoma Zaburi 84 na mstari wa 11. Zaburi 84 mstari wa 11. Narudia ili uandike kama hukuandika. So unaona sasa hii moshi inafunika nini? Jua ambaye ni nani? Ni Mungu wa kweli. Tukaona Yesu anaitwa jua la haki. Wapi? Malaki 4 na mstari wa 2. Malaki 4 na mstari wa 2. Yesu akasema mimi ndimi nuru ya nini? Ya ulimwengu. Yesu akasema, hiyo ni kitabu cha Yohana natumai 8, ya kwamba Yesu alisema yeye ndiye nuru ya nini? Ya ulimwengu. Kwa hiyo Yesu akiwa ndiye nuru ya ulimwengu, sasa hawa wanamfunika Kristo. Tena si Kristo peke yake, maandiko yanasema pia wanafunika anga. Na tukaona Zaburi 19 mstari wake ni wa kwanza, ikasema anga laitangaza kazi ya mikono ya nani? Ya Mungu. Na anga inahubiri. Kwa hiyo ina maana ya kwamba wanafunika ujumbe wa kweli. Kwa hiyo ujumbe ambao unakuja na mjumbe huyu wa shetani, mjumbe ambao ameanguka ama mtume ambaye ameanguka, anakataa ujumbe wa kweli wa maandiko na anakataa Mungu wa kweli. Sasa huyu mjumbe anafanya kuinuke dini ambayo inakataa Mungu wa kweli na kukataa injili ya kweli. Tumenielewa kufika hapo? Lakini ile dini inapoinuka, inainuka inaleta nzige. Kwa hiyo hii dini inahusiana na kina nani? Na nzige. Lakini tuliambiwa ule moshi ni kama tanuru kubwa. Sasa tuona tanuru maana yake ni mateso. Tukasoma Isaia 48 mstari wa 10. Umeandika Isaia 48 na mstari wa 10. Tukaona maana ya tanuru ni mateso. Kwa hiyo hii ni dini ambayo inainuka ya mateso, na hii dini inakuja na nzige. Nzige tukaona ni nini? Tukaingia katika maandiko. Sasa naomba tuanze pale kwa haraka tu, nipe Waamuzi 7. Waamuzi 7:12. Narudia kidogo alafu nitakuwa nimepiga hatua. Soma andiko hiyo msomaji.
Kitabu cha Waamuzi, Waamuzi ni 7 aya ya 12. 7:12 Waamuzi.
Waamuzi 7:12.
Biblia Takatifu yasema hivi: nao Wamidiani na Waamaleki
Naisema, nao Wamidiani na Waamaleki.
na hao wana wa mashariki
Unaona Wamidiani Waamaleki ambao wanaitwa wana wa mashariki, malizia andiko.
walikuwa wametoa bondeni mfano wa nzige kwa wingi,
Ndiyo. Unaona mami? Kwa hiyo maandiko yanatuambia wanaofananishwa na nzige kwa wingi wanaitwa Wamidiani ama Waamaleki, wanaitwa wana wa mashariki.
na ngamia zao walikuwa hawana hesabu.
Unaona, na wanaendaka na ngamia. Si umeanza kuelewa ni kina nani? Wako na ngamia, wanafananishwa na nzige na wanaitwa wana wa mashariki. Wanaitwa wana nini? Wa mashariki.
Sasa ukiingia katika maandiko, uende kitabu cha Mwanzo, tunajiuliza, je, walienda upande wa mashariki wakati gani? Kitabu cha Mwanzo nipe 25 na mstari wa 6. Nani aliwatuma maeneo ya mashariki? Basi siku ya leo tunasema Middle East. Soma andiko.
Lakini wana wa masuria aliokuwa nao Ibrahimu, Ibrahimu akawapa zawadi, naye akawaondoa katika mahali alipokaa Isaka mwanawe.
Ndio, ndio, soma.
Wakati wa uhai wake, waende pande za mashariki, pande za mashariki.
Ndio, ati waende pande gani? Sasa nani aliyetuma wana wa mashariki waende upande wa mashariki? Ni Ibrahimu. Kwa hiyo hawa ni wana wa Ibrahimu, lakini wa Masuria, si wana wanaotokana na Sarai ama Sara ama Isaka, wanatokana na Masuria. Na tukaona Ibrahimu alikuwa na Masuria wangapi? Wawili. Mmoja alikuwa anaitwa nani? Ketura, ambaye alizaa Zimrani, Yokshani, Medani na Midiani. Tulisoma kitabu cha Mwanzo 25 kuanzia 1. Kwa hiyo Midiani ni watoto wa Ketura, ni uzao wa Ketura, wana wa mashariki. Umeshika eh? Haya, tukaangalia pia tukaona Ibrahimu alikuwa na mjakazi ambaye alimchukua kama suria wake, ambaye alikuwa anaitwa nani? Ajiri ama Agar. Ajir akazaa nani? Ishmaeli. Na Ishmaeli alikuwa na wana kama vile Duma, Masa, Ketura na hao. Samahani, si Ketura, Kedar. Na tukaona Kedar pia waliitwa wana wa mashariki. Tusome andiko hiyo, kitabu cha Yeremia. Hiyo tukaona katika kitabu cha Mwanzo 25 na mstari wake wa 12 mpaka 13. Unaweza kuandika kuhusu Ishmaeli. Ishmaeli tukaona kitabu cha Mwanzo ngapi? 25 mstari wa ngapi? 12 mstari wa mpaka ngapi? 13. Haya, Yeremia 40 na 40 ngapi? Na 9 mstari wa 28.
Biblia Takatifu inasema habari za Kedari na za falme za Hazori
Na iseme habari za Kedari na za falme za Hazori.
ambazo Nebukadneza mfalme wa Babeli alizipiga.
Twende nini?
Bwana asema hivi, ondokeni, pandeni hata Kedari,
Pandeni mwende hata Kedari.
mkatweke nyara wana wa mashariki.
Kwa hiyo Kedar waliitwa wana wa na Kedar wanatokana na nani?
Mashariki.
Na Ishmaeli. Sasa Mungu alitoa unabii gani kuhusiana na Ishmaeli? Nipe kitabu cha Mwanzo 16 mstari wa 11 mpaka 12. Nipe kitabu ni cha Mwanzo 16 mstari wa 11 mpaka 12. Soma andiko.
Malaika wa Bwana akamwambia, tazama, wewe una mimba,
Ndiyo. Akaambia Agar ama Ajiri, wewe uko na mimba?
utazaa mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Ishmaeli, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako, naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu
Ndiyo. Ishmaeli, twende soma. Unaona maandiko yanasema Ishmaeli anafananishwa na punda mwitu.
mwitu.
Wala kwako na Biblia ya Kiingereza inasema wild man ama wild ass, lakini ukiangalia neno iliyotafsiriwa inamaanisha ni wild ass. Tuko pamoja? Punda mwitu. Malizia andiko.
Mkono wake utakuwa juu ya watu wote,
Ishmaeli anafananishwa na punda mwitu, na maandiko akasema mkono wake. Maana ya mkono ni mamlaka. Maana ukiangalia wakati Shadraka, Meshaki na Abednego walipolazimishwa na kusurutishwa kuabudu sanamu katika kitabu cha Danieli 3, si unaona hiyo kuanzia mstari wake wa 13, Nebukadneza alimuuliza nani Mungu yule atakayewaokoa na mkono wangu? Maana yake nani atakayewatoa katika mamlaka yangu? Tuko pamoja? Kwa hivyo mkono ni mamlaka. Kwa hivyo mkono wake ama mamlaka yake itakuwa juu ya watu wote. Soma andiko.
na mkono wa watu wote utakuwa juu yake,
Na mamlaka za watu wote zitakuwa juu yake. Soma.
naye atakaa mbele yao ndugu zake wote.
Unaona? Kwa hiyo Ishmaeli akiamua, mamlaka yake inaanza kuingilia watu, na watu wanaanza kutafuta Ishmaeli, lakini wanatafuta Ishmaeli na tunakaa na yeye. Maandiko yanasema Atakaa na ndugu zake wote. Hata tunafanya biashara na yeye, siuende hapa siri, si unaingia gari moja na wao lakini akiamua mnatafuta mtu ambaye bado mnakaa naye na yeye. Maandiko nasema hivi. Sasa wanainuka, kuinuka kwao duniani ili waanze kusumbua dunia, walipewa nguvu na circumstances za kufanya hivyo na mtume wao aliyeinuka alikuwa anaitwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad ndiye aliyeinuka miaka ya 622, miaka ya 622 AD mpaka mwaka 632 AD. Miaka hiyo akainuka na dini ya Kiislamu. Ndiye mtume ambaye ni mtume ambaye amepinga Mungu wa kweli na amepinga injili ya kweli. Nataka nikuonyesha hata saa hii, hata wale nzige pia nitakuonyesha kwamba wanakataa Mungu wa kweli na nguvu zao ziko wapi. Sasa maandiko yalituambia ya kwamba nzige walitoka wapi? Walitokea maeneo ya jangwani, si ndio? Tunataka kuthibitisha kabisa ya kwamba Ishmaeli alifananishwa na punda mwitu. Sasa punda mwitu anapatikana wapi? Nipe Ayubu 29, nipe mstari wa 5. Ayubu 39, 39 mstari wa 5. 39 mstari wa 5. Ayubu msomaji, karibu na Zaburi hapo. Haya, 39 mstari wa 5 inasema, na iseme,
Biblia Takatifu inasema, ni nani aliyempeleka punda mwitu aende huru?
nani aliyepeleka punda mwitu aende huru?
Au je, ni nani aliyemfungulia vifungo punda mwitu, ambaye nimeifanya nyika kuwa nyumba
Soma. Ati nyika ni nyumba, kwa hiyo makao yake ni wapi?
yake na nchi ya chumvi kuwa makao yake?
Ni nyikani, na nchi ya chumvi ni makao yake. Malizia, endelea tu.
Yeye hudharau mshindo wa mji, wala hasikii kelele zake msimamizi.
Ndio, unaona, kwa hiyo wao wakienda hawahitaji msimamizi, wanaenda tu. Maandiko yanasema. Na ndio maana ukienda hata kitabu cha natumaini Proverbs, kuna mahali ambayo maandiko yanasema, sikumbuki andiko, lakini nakumbuka kuna andiko ambayo inasema ya kwamba locust ama nzige hawana mfalme. Sasa wapendwa, wanafananishwa hawa na punda mwitu na wanakaa jangwani. Nani wanakaa jangwani kulingana na Biblia? Nipe sasa Yeremia 3 mstari wa 2. Yeremia 3 mstari wa 2, msomaji. Tukikumbuka andiko hilo tutapeana.
Yeremia 3.
Mstari wa 2, nani wanakaa jangwani ama nyikani?
Inua macho yako ukavitazame vilele vya vilima, ukaone pawapi mahali ambapo hawakulala nawe.
Ndiyo. Soma. Soma.
Kando ya njia umeketi ili kuwangojea, kama vile Mwarabu jangwani.
Ehe. Ndiyo. Sasa nani anakaa jangwani?
Mwarabu.
Mwarabu. Kwa hiyo hii ni dini ya Kiarabu. Waarabu wanajulikana maandiko kwamba wanakaa maeneo ya jangwani. Kwa hiyo hii ni dini ya Kiarabu. Ndio maana ukisoma Qur'an 44:41 inakwambia lao na tungeandika Qur'an kwa lugha isiyo ya Kiarabu na mtume Mwarabu. Kwa hiyo maana ya kwamba hiyo dini ni dini ya Kiarabu na lugha ya hiyo dini ni Kiarabu, si ndio? Na mtume alikuwa ni Mwarabu. Mtume alikuwa ni Mwarabu. So tunaonyesha dini ambayo inainuka na Mwarabu ambaye anaitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wanafananishwa na nzige. Sasa hawa nzige wanafanana na namna gani? Kitabu cha Ufunuo nipe 9 mstari wa 7. Ufunuo 9 mstari wa 7. Ufunuo 9 mstari wa 7, msomaji.
Biblia Takatifu inasema, na maumbo ya hao nzige
Na iseme maandiko yanasema na maumbo ya hawa nzige
yalikuwa kama farasi waliowekwa tayari kwa vita,
yalikuwa kama farasi. Unaona, kwa hivyo ni kama farasi waliowekwa tayari kwa vita. Zama zile walipokuwa wanainuka, walikuwa ni watu wa vita na walikuwa wanatumia farasi, si kama leo. Malizia andiko.
na juu ya vichwa vyao kama taji
Na juu ya vichwa vyao ni kama taji.
mfano wa dhahabu, na nyuso zao zilikuwa kama nyuso za wanadamu.
Soma. Ni wanadamu.
Na 8 inasema, nao walikuwa na nywele kama nywele za
Endelea. Kwa hiyo nywele zao ni kama nywele za. Kwa hiyo watu walio na nywele ngumu kama sisi hawafai kuwa katika dini hiyo.
wanawake,
Hiyo ni dini ya wenyewe kulingana na Biblia. Ni dini ya watu walio na nywele kama za wanawake, maandiko yanasema.
na meno yao yalikuwa kama meno ya
Ili tuzidi kuelewa zaidi na tuelewe kwa kweli Biblia inajaribu kuongea kwa lugha tofauti tofauti ili tupate kuelewa zaidi na tuone kwa kweli Biblia haiwezi kukosea inapowazungumzia. Ukiangalia Biblia Ufunuo 9 mstari wake natumaini wa 3 inasema ya kwamba walikuwa na nguvu kama nguvu walio nayo nge wa nchi ama scorpion. Kwa nini scorpion? Tunajua scorpion huwa anauma na wapi? Nge anauma na wapi? Na mkia, anauma na mkia, si ndio? Sasa nataka nikuonyeshe wote wanazungumziwa wanauma na mkia, kwa hivyo nguvu zao ni kama za nge wa nchi. Kwa sababu gani? Nguvu zao ziko katika mkia. Mkia unasimamia nini? Nipe Isaya na 9. Isaya 9 na mstari wa 14. Nikuonyeshe nguvu zao kama ni kama za nge wa nchi, ina maana ya kwamba nguvu zao ziko katika mkia, lakini mkia unasimamia nini? Nguvu zao zilizo katika mkia, huo mkia unasimamia nini? 9:14.
Kwa
9:14 kitabu cha Isaia.
sababu hiyo Bwana atakata katika Israeli kichwa na mkia, kuti na nyasi katika siku moja.
Endelea. Ndio. Endelea.
Mzee mwenye kuheshimiwa ndiye kichwa,
Ndiye. Tutakuja kuangalia mzee mwenye kuheshimiwa ni nani, lakini si leo. Endelea.
na nabii afundishaye uongo ndiye mkia.
Ndiye. Sasa ukikata kichwa na ukate mkia, nini kinabaki?
Mwili na
Wa katikati, si ndio? Mwili na body inabaki, mwili wa katikati. Sasa kichwa itaenda, na tumeambiwa mzee mwenye kuheshimiwa ndiye kichwa, na nabii afundisha uongo ndiye mkia.
mkia.
Nani anafundisha uongo? Nipe 2:22 kitabu cha Yohana wa kwanza. Nani huyu anayefundisha uongo? Anaitwa nabii afundisha uongo ndiye mkia. Kwa hiyo nguvu zao ziko kwa mkia, na mkia ni nabii afundishaye uongo. Sasa nani anayefundisha uongo? Yohana wa kwanza 2 mstari wa 22.
Ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo?
Ila unaona sasa nani wanakana kwamba Yesu ni Kristo? Si unaona ni wao. Sasa nguvu zao ziko kwa nabii ama mtume anayefundisha uongo, na si nabii mwingine bali ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye aliyekuja na mafundisho ya kukana kwamba Yesu ni Kristo, Yesu ni mwana wa Mungu. Si unaona nguvu zao ziko hapo? Hata wanapoenda nguvu zao ziko katika nabii wao. Ukitaja nabii wao, shida inainuka hapo. Sasa nguvu zao ziko katika nabii wao, nabii afundisha uongo ambaye ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa nani wasallam. Kwa hiyo nguvu zao ziko hapo kulingana na Biblia. Unabii wa Biblia uliona dini hii ikiinuka na kuinuka kwake. Sasa maandiko pia yametuambia ya kwamba hawa wanapoinuka nguvu zao ziko yani ni kama nge wa nchi. Siku ingine nilipokuwa nafanya utafiti na nikagoogle, nikajaribu kutaka kuelewa tabia ya scorpion ama nge ni nini, nikagundua pia kumbe nge wa nchi ama scorpion wakati anashambuliana na adui, akiona atashindwa, anafanya nini? Ana commit suicide, anachukua mkia, anajigonga kichwa, anakufa. Kumbe Ukitaka kuona ni ukweli, si Google uandike scorpion committing suicide. Ndio maana hawa pia wana commit suicide. Nguvu zao hawaogopi kitu, wako na vita ambazo wanaziita oni jihad, na Biblia imetuambia ni kama farasi waliowekwa tayari kwa vita, kwamba ni watu wa nini? Wa vita, ni watu wa vita. Nzige ni watu wa vita, na maandiko vile ametuambia ya kwamba nguvu zao ni kama nguvu za nge wa nchi, pia kama kutumia nabii wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia mafundisho yao inawaelekeza kwamba ukikufia vitani utaenda paradiso direct. Kwa hivyo hawaogopi kifo. Na ndio maana nikakwambia maandiko yalituambia kwamba hiyo dini ni dini ambayo ni ya mateso, maana inainuka moshi kama ya tanuru kubwa. Na maandiko yametuambia imetuambia nini? Imetuambia ile, imesema kama ya tanuru kubwa nini hiyo? Imetuambia tanuru ni mateso. Tanuru ni nini? Ni mateso. Tumesoma Isaya 48:10. Kwa nini dini ya mateso? Maandiko yanatuonyesha. Sasa nataka tuangalie, tuanze kuangalia, je, ole ya kwanza tumeweza kuona ni ole ambayo ni Waislamu Waarabu, ole ya kwanza. Lakini mwanzilishi wake inainuka na nani? Na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Muhammad kuinuka kwake na kuja na dini hiyo, hapo ndio tarumbeta inaanzia. Kwa pamoja. Lakini ole alianza wakati mmoja na tarumbeta. Tumeona Muhammad aliinuka mwaka wa 600, miaka ya 600, samahani. Waliinuka miaka ya 622 mpaka miaka ngapi? 632 alikuwa ameinua dini ya Kiislamu, ikawa imeinuka, tulikuwa tumeona. Sasa tarumbeta ya tano inaleta ole ya ngapi? Ya kwanza. Sasa nataka nikuonyeshe ole ya kwanza inaanzia wapi, inaishia wapi. Ole ya kwanza inaanzia wapi, inaishia wapi, ili tuingie ole ya pili, tarumbeta ya sita na ole ya pili. Sasa nipe kitabu cha Ufunuo 9, na ukinipatia mstari wa 5 haitakuwa mbaya.
Biblia Takatifu inasema wakapewa amri kwamba wasiwaue, bali wateswe miezi mitano.
Ndiyo. Sikia, hawa nzige wakapewa amri wasiue watu, lakini watese watu muda gani?
Miezi mitano.
Kwa miezi mingapi? Kwa hiyo kazi yao ya kutesa walipewa wafanye kwa muda gani?
Mitano.
Kwa miezi mitano.
Mitano.
Umeshika hiyo point?
Naam.
Walipewa kazi wafanye kwa muda wa miezi tano. Miezi tano katika unabii wa Biblia tunajua kwamba unabii wa Biblia siku moja ni mwaka mmoja.
Moja.
Hiyo ni Ezekieli, unaweza andika Ezekieli 4 mstari wa 6. Unaweza ongeza andiko lingine, Hesabu 14:34. Hesabu 14:34. Sasa hawa kama walipewa wafanye kazi miezi mitano, lazima tubadilishe miezi mitano ikuwe nini? Siku, ili tuseme siku moja ni mwaka.
Moja.
Tuko pamoja eh? Sasa miezi mitano, mwezi mmoja unakuwa na siku ngapi? 30. Hiyo ni kulingana na Biblia. Ni kulingana na Biblia, mwezi mmoja ni siku 30. Sasa siku 30 upige na miezi ngapi? Mitano. Unapata siku ngapi hizo? 150, siku 150. Sasa kama siku moja ni mwaka moja, basi itakuwa miaka ngapi? 150. Ni miaka 150, 150 years. Si umeona? Lakini ni wakati gani walianza hawa Waislamu Waarabu kutesa watu? Ni lini walianza? Historia inatuonyesha Ya kwamba walianza mwaka wa 1299 AD. Kumbuka dini ya Kiislamu inukia hapa, hii ni ole ole ndio inaanzia hapa. Tarumbeta ilianza na wakati Muhammad aliinuka na hiyo dini, lakini walipoinuka hawakuanza mara moja kutesa watu. Wa kwanza walijenga nguvu zao kama dini, alafu hatimaye kuanzia mwaka 1299 AD katika mwaka wa Bwana wakaweza kuanza kutesa watu. Kwa hiyo ole ikaanza ya kutesa watu. Ukiongeza miaka 150 inakuleta mwaka 1449 katika mwaka wa Bwana 1449 AD. Unaweza piga hesabu hiyo kwa wakati wako. Usijali, nitakutolea quotation ya kuthibitisha hiyo. Lakini wacha kwanza tuelewe Biblia kwanza, alafu nikutolee quotation moja ya kusaidia kuelewa hiyo. Tuko pamoja eh? Sasa hiyo ndiyo ole ya kwanza, lakini ilikuwa na kazi ya kufanya. Unajua kazi yao ilikuwa ni gani? Ole ya kwanza walikuwa kazi yao ni nini? Kumbuka miaka ya 1299 mpaka 1449 ni kipindi cha zama za giza. Maana kipindi cha zama za giza kilianza mwaka gani? 538 AD mpaka 1798 AD, kutoka mwaka 538 katika mwaka wa Bwana mpaka mwaka 1798, si ndio? Na kipindi hicho bado, hata ingawa kanisa lilikuwa limepotoka kiasi kikubwa na kanisa likaacha misingi ya Mungu, bado kulikuwa na watu waaminifu wa nani? Wa Mungu, waliosimamia kweli. Sasa ukiangalia Ufunuo 9, nipe mstari wa 4, kazi gani walikuwa kufanya kwa muda wa miezi 5 ambayo ni miaka 150? Soma andiko.
Wakaambiwa wasiyadhuru majani ya nchi,
Maandiko yanasema wakaambiwa wasidhuru majani ya nchi,
wala kitu chochote kilicho kibichi,
wala kitu chochote kilicho kibichi, wala mti wowote.
wala mti wowote, ila wale watu wasio na muhuri wa Mungu katika vipaji vya nyuso zao.
Wapi? Tulia. Hiyo lugha umesikia vile imesema ya kwamba wasidhuru majani ya nchi, wala kitu chochote kilicho kibichi, wala mti wowote, ila watu wasio na muhuri wa Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Inaweza kuchanganya, wanaambiwaje wasidhuru majani ama kitu chochote kilicho kibichi ama mti wowote. Unaweza kuniuliza kwa nini? Ukiangalia katika maandiko, mti unasimamia watu, mti unasimamia mtu, miti inasimamia watu. Kwa mfano, utakumbuka ya kwamba mtu alikuwa anaitwa Nebukadneza aliota ndoto kuhusu mti mkubwa uliokuwa sana, na akaambiwa huo mti ni yeye. Lakini wacha nikupe fungu lingine. Nipe kitabu cha Zaburi 1:1. Nipe Zaburi 1 mstari wa kwanza.
1:1 Zaburi, Biblia Takatifu inasema hivi: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Naiseme, twende. Ndiyo. Soma. Ndiyo. Endelea.
Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji.
Si unaona hao ni watu wa Mungu ambao wamesimamia kweli, pia wanafananishwa na mti uliopandwa kando kando ya nini?
Ya vijito vya
Ya vijito vya maji. Malizia. Ya vijito vya maji.
uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Ndio. Ndio. Unaona? Kwa hiyo kile ambacho ni kibichi ama majani ama miti iliyo mibichi ni watu wa Mungu ambao wamesimamia kweli, wameambiwa wasiwadhuru. Hawa nzige wakaambiwa wasiwadhuru. Tulijifunza kwamba Mungu anatumia mambo ya asili kutufunza mambo ya kiroho. Na unajua kazi ya nzige ni kula majani ya miti, inakula miti, si ndio? Lakini wakaambiwa wasidhuru chochote kilicho kibichi, hata majani Ukisoma Isaya 40 na mstari wa 28 inazungumzia majani, watu wanafananishwa na majani, si ndio?
48.
48 verse 40 verse 8, asante.
40 verse 8.
40 mstari wa 8. 40 mstari wa 8. Kwa hiyo wakaambiwa sidhuru, ila wasidhuru watu wale walio na muhuri wa nani? Wa Mungu. Muhuri wa Mungu ni nini? Muhuri wa Mungu ni nini? Sabato. Nipe Ezekieli 20 mstari wa 20. Kwanza nisomee Isaya 8:16 ndio nzuri kwanza. Isaya 8:16. Kwa hiyo waliambiwa sijaribu kudhuru watu walio na muhuri wa Mungu. Watu wa Mungu walio na muhuri wa Mungu. Ndiyo, wakati wa zama za giza, katika kipindi hiki cha Kutoka 12:99 kulikuwa na watu wa Mungu walikuwa waaminifu, hata ingawa wale walikuwa wamepotoka na kanisa la Roma lilikuwa limepotoka. Kulikuwa na watu wa Mungu walikuwa waaminifu. Ndiyo, kulikuwa na watu walikuwa wanaitwa Bible Believing Witnesses, walisoma Biblia wakiwa wamejificha kwa milima. Ukisoma historia itakwambia wao walipoambiwa waende wapige watu kipindi hiki, waliambiwa wale ambao utaona wako na wamenyolewa hapa kama njiwa hapa mgongo au kichwa, lakini wale ambao mtapata wametulia katika milima na katika chini ya miamba huko wanasoma, au achaneni na wao. Ukisoma historia itakwambia hivyo. Kwa hiyo maandiko ni kweli, unajua Biblia ni kweli ya kwamba waliambiwa sidhuru mtu yeyote aliye na mwili wa nani? Wa Mungu. Sasa soma 8:16 twende.
Ufunge huo ushuhuda, ukaitie muhuri sheria kati ya wanafunzi wako.
Ndiyo. Kwa hiyo muhuri ni nini?
Ushuhuda.
Soma andiko hiyo.
Ufunge huo ushuhuda, ukatie muhuri sheria kati ya wanafunzi wako.
Ndiyo. Kwa hiyo muhuri nini? Sheria. Si tuko pamoja? Kwa hiyo ni watu ambao walitunza sheria za Mungu, hawakudhuru nzige hawakuwadhuru. Ezekieli 20:20 maandiko yanasema zitakaseni sabato zangu, zitakuwa ishara ama muhuri kati.
Zitakaseni sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi na nyinyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Ndiyo, ndiyo. Kwa hiyo muhuri wa Mungu ndio sheria, na hasa ile ya Sabato ndiyo inaonyesha title ya Mungu muumbaji ambaye anaitwa Bwana Mungu, na ni muumbaji na aliumba mbingu na nchi. Kama vile muhuri wa nchi ya Kenya uko na title ya mwenye kutawala ambaye anaitwa rais, na inaonyesha eneo ambayo anatawala ambaye anaitwa Kenya, the President of the Republic of Kenya. Naye Bwana ni muumba wa mbingu na nchi, yeye ndiye mwenye mamlaka. Sasa muhuri wa Sabato, Sabato ndio inadhihirisha na kuonyesha Mungu wa kweli, ndio muhuri. Na ndio maana wao hawakugusa watu wote waliotunza Sabato ya Mungu katika kipindi hiki. Unafikiria wakiinuka kipindi cha duniani watafanya aje? Unafikiria watagusa mtu yeyote anatunza Sabato ya Mungu kwa uaminifu? Umesikia kanisa la Sabato limeshambuliwa siku moja na wao? Umesikia? Na utawaisikia, utawaisikia. Nitakuja hapo nikizungumzia ole ya tatu, maana hiyo ole ya tatu ndio ya mwisho.